Issue ambayo pia watu wengi tu zaidi wanafuatilia katika mitandao za kijamii ni ya mwanadada fulani hivi ambaye pia anajulikana sana kama Niffer, ambaye pia ni mwanabiashara ambaye pia amekuwa akiuza vitu zake pale katika mitandao za kijamii, ambaye yuko based kule Tanzania, ambaye pia aliweza kukamatwa tu hivi majuzi katika tu ama baada tu ya election ambazo pia zimekuwa zikiendelea kule Tanzania, katika video fulani ambayo pia aliweza kufanya challenge fulani hivi akimuimitate Mama Samia Suluhu Hassan, kitu ambacho pia kimeweza kumfanya mpaka sasa hivi ameweza kushtakiwa na kosa la uhaini. Video ambayo pia inaonekana tu iliweza kufikia serikali na Niffer akaweza kukamatwa kwa kuweza tu kufanya video fulani hivi ambayo pia aliweza kuimitate Samia Suluhu, ambao pia imeweza kumweka pabaya zaidi na kusemekana kwamba alikuwa baadhi ya watu ambao pia waliweza kuchochea maandamano ama protest kule Tanzania. Kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi wameweza kusema ni very petty sana kwa kuweza kukamata ama kuweza kushtaki mtu kwa kosa la uhaini kwa video ya challenge vile. Lakini Alikiba pia ameweza tu kuweza kuguzwa na hiyo issue zima na kuweza come out baada tu ya siku chache kuweza kuomba Watanzania msamaha kwa kosa ambayo pia aliweza kuifanya kuisupport chama cha CCM. Ameweza come out kuweza tu kuweza kumuomba msamaha kwa niaba ya Niffer Mama Samia Suluhu Hassan kama rais, akisema tu ya kwamba amechukua tu fursa hii kuweza kumuomba msamaha kwa niaba ya Niffer, akiomba tu aweze kumsamea kwa sababu hakuna binadamu anaye ama mkamilifu kabisa. Message ambayo pia ameweza tu kuweza kumtumia moja kwa moja Samia Suluhu ama serikali ya Tanzania iweze tu kuweza kumwachilia aliyekuwa mpenzi wake wa zamani Niffer, ambaye pia sasa hivi ameweza tu kuweza kushtakiwa na kosa la uhaini na inasemekana kwamba kuna possibility tu aweze kunyongwa kulingana tu na sheria za kule Tanzania, kitu ambacho pia kimeweza kupatia familia yake wasiwasi na pia rafiki zake wa karibu wasiwasi zaidi, wakiendelea tu kuweza kuomba msamaha kwa serikali ya Tanzania iweze kumsamea Niffer ili aweze kuendelea na maisha yake ya kawaida, kwa sababu tu ni mwanadada fulani. Ukifuatilia pale katika mitandao za kijamii utagundua tu ni mwanabiashara ambaye pia anajaribu tu kuweza kuuza vitu zake pale katika mitandao za kijamii, na labda tu challenge ambayo pia aliweza kuifanya tu kama vile tu mtu anaweza kuifanya akifanya mchezo vile, lakini hakuwa anajua labda Mama Samia Suluhu Hassan ni very dangerous kabisa, na aliweza kuichukulia very serious kabisa mpaka sasa hivi ameweza kujipata mahali ambapo pia inasemekana kwamba kesi yake ni ngumu zaidi, na huenda tu labda akaweza kuishia kuhukumiwa. Ni issue ambayo pia tutakuwa tuna follow pale katika mitandao za kijamii, na make sure umesubscribe ili tuendelee kupatia story ambazo zina trend.
Baby wa baby.
Now,
Alafu huyu ni baby.
the what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskila.
You know what? Yeah, this is it.